Mlinzi ni notice walipewa wapangaji wote toka mwezi wa 7 kwamba waondoke, na waliondoka. Sasa kama wapo mimi siwatambui, lakini notice washapewa toka mwezi wa 7 kwamba waondoke, jengo liko kwenye hali hatarishi.
Lisitolewe mabati na watu wasirudishwe kwa ajili jengo ni la, jambo la kwanza ni bovu, la pili limeshagongwa. Kwa hivyo wakati wote linaweza likaja likaanguka. Lakini hatimaye ndio ninavyokuambia watu wakaja kurudishwa na mmoja katika washiriki wa hii nyumba, na wakaambiwa kwamba tutakulindeni, rudini mfanye kazi zenu, na wakati wengine tumeshawalipa kodi zao ili watoke. Lakini sasa cha kustaajabu kwamba kuna watu wamekuja kuvamia wengine ambao mimi siwajui wala msimamiaji wa jengo hawajui. Wameingia na tumeshawalipa na hatujui nani alokuwa ndani na hatujui kinachoendelea ndani. Ushaona tangu mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mpaka hivi sasa tunapo kesi ilipomalizika na kupata ushindi. Kwa hivyo ndio maana sasa hivi tunapoenda kwa mkurugenzi kasema endeleeni na kazi yenu. Kwa hivyo sisi tunakuja kuwapa tu marejesho kwamba nyinyi mlikuwa hamutakiwi muwe hapa. Kwa hivyo kama wamerudi ni wamerudishwa na mmoja wapo wa mmiliki ambaye kasema atawalinda, lakini mimi sijui atawalinda vipi na wakati wenyewe mnavyoona.
Sawa. Sasa baada ya kumaliza zoezi la kubomoa, malengo yanayofuata ni yapi katika eneo hili ambayo nyinyi kama wamiliki mnakusudia kufanya nini sasa?
Sasa hivi sisi tunachukua hatua kwanza ya usalama moja kabisa, kuwatoa watu kwa usalama, watoe vitu vao, tuzungushe haya mabati na tuanze kazi yetu ya ubomoaji wa usalama kama Prime Minister alivyotuambia, manake na yeye mwenyewe katubariki pia. Umeona tumeongea naye na akasema kwamba ni kitu kizuri, kwa hivyo anzeni kwa utaratibu. Ndio hizo taratibu ambazo tunajaribu kuzifanya, lakini safari hii tumejipanga kwa sababu hatutaki tena yatokee yale yaliyotokea mwezi wa 7.
Sawa. Na pengine jengo hili lina muda gani tangu
Hili jengo kusema kweli labda lina miaka karibu ya 90. Manake mzee wetu amelinunua wakati limeshajengwa, na mzee wetu tangu amefariki mpaka sasa ni miaka karibu 20 na. Kwa hivyo ni jengo kongwe sana, mpaka manondo yote anachungulia, linavuja ndani kwa ndani. Umeona eh? Na tuliandika kwamba jengo hatarishi, lakini naona kwamba yamefutwa yale maandishi, watu wamerudi wanafanya biashara kama vile it's normal.
Na
Kutokana na lile tatizo la jengo kuanguka, nahisi wamiliki wa jengo wameona ni wakati sahihi kabisa kwa kutumia nafasi hii kwenda mahakamani kufuatilia swala lao,
Angalia mbele, angalia mbele, angalia.
ili mradi wapate kibali cha kuweza kulishusha hili jengo. Kwa kweli kama mahakama imeamua kuwaruhusu wamiliki wa jengo na wale wafanyabiashara wako wanagoma lisivunjwe hili jengo likarabatiwe, walikuwa wanahatarisha maisha ya Watanzania kwa ujumla.